MFALME Zumaridi.
Wiki ijayo kule, wacha Jumapili hii ile kule, sherehe ya ukombozi wa dunia. Piga simu kwa ndugu yako, mlete ndugu yako, mlete ndugu wa Geita, mlete ndugu wa Maswa, wa Shinyanga, wapi wote kusanya. Njooni msherekee sherehe ya ukombozi. Hii sadaka ninaiombea mpaka najikuta niko juu, nimepaa kwenye mawingu yote, nimepaa. Yaani najikuta niko mbali vibaya sana. Alafu naambiwa angalia chini kupitia sadaka. Nikiangalia katika ulimwengu wa roho, nikiangalia chini hivi, watu wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanaomba, wanafanya hivi, wanaomba, mpaka wachungaji, mpaka maaskofu, mpaka nani, wote dunia nzima najua niko hivi, dunia yote. Sadaka hii, sadaka ya kuikomboa dunia imjue Mungu wa kweli, wanadamu wapate kujua ukweli, waongo wote Mungu awafunue, wajulikane, na ukweli wa Mungu usimame, dunia ikombolewe, imjue Mungu wa kweli, watu wabarikiwe, watu watakaswe, watu wainuliwe, watu waponywe, matatizo yao yapate kuisha. Mbarikiwe na Mungu awasaidie. Naomba wale wenye ushuhuda haraka haraka hapa mtoe sadaka. Leta ushuhuda na vitu vyao, vifaa vyao vyote leta hapa. Wale wenye ushuhuda wa mchawi, mchawi alijizidisha, sogea hapa. Siku ya Jumapili niliambiwa kwamba watangazie waje kwa habari ya kuvunjiwa roho za mauti za ajali, roho za mauti za kwenye usingizi, roho za mauti unaendesha gari au unatembea unaanguka unakauka pale pale, roho za mauti zote ambazo zina mipango yote ya mauti. Ibada ya Jumapili iwatakiwe wavunjiwe roho za vifo, kanisa zima mpaka watoto. Watoro wasiohudhuria watangazieni. Sasa wasipohudhuria, mimi simo, nimetangaza. Simo kabisa, nimetangaza. Umeona vipande vya kurushwa kwa hao? Unaona vipande vya kutumwa kwa vinakauka. Sasa kutoa huko rohoni sina kuvaa. Sina kuvaa. Ukikuta kama sasa sawa katika eneo la roho inakuingia. Vipande vimefunguliwa kutumwa vya ajabu, au unaona ni vipande vinakauka. Mungu akaniambia kama watangazie waje wote kabisa, waambie ninawaita waje wote, hata kama hawatahudhuria leo, wanapaswa wahudhurie baada ya Jumapili, wapewe mkono wa kutengwa na mauti ya mkono wa kushoto. Shetani sasa hivi anatafuta mtu wa kufungwa naye jehanamu, anatafuta. Sasa akikudagua wewe, ukienda mkono wa kushoto, ndio maana wewe Mungu unakuwa hauna ndani yako. Sasa watumishi wa Baba, waambie wote, piga simu. Hawa yuko Nzega, hawa yuko Kama, hawa yuko Shinyanga, hawa yuko Dar es Salaam, hawa yuko Bariadi, hawa yuko kuvuka maji, hawa yuko Mwanza humu. Mwambie Baba anatuita, anakwenda kutuvunjia roho za mauti. Daniel, watumishi wa Baba, mbarikiwe na mfalme Zumaridi.
Shuhuda.
Ilikuwa ni siku ya tarehe 10 muda wa mchana, mimi sikuwepo maeneo ya nyumbani. Nimefika nyumbani nikaambiwa na familia yangu kwamba muda wa mchana kuna ndege alitokea upande wa kulia katika nyumba yangu.
Nimemleta.
Huyo hapo. Akawa amejigonga kwenye dirisha, na baada ya kujigonga kwenye dirisha, mdogo wangu mmoja yeye anapodai kwamba baada ya yule ndege kujigonga aliona kama kuna kivuli kimepaa. Yaani maana yake yule ndege baada ya kujigonga alipaa. Sasa baadaye wanatoka nje, yule ndege wakamkuta yuko chini. Lakini wakajiuliza, mbona tuliona ndege anapaa? Sasa huyu iweje yuko chini? Sasa nilipofika nikapewa yale maelezo, na baada ya kupewa maelezo nikampigia mtumishi dada Rebeka, akawa amenipa maelezo kwamba kesho yake nitakiwa alete kwenye ramani, na mimi kesho yake nilikuwa nasafiri kuelekea Bukoba. Watumishi, mimi niliondoka nikaelekea Bukoba. Nilikuwa na usafiri wa pikipiki kuanzia Mwanza mpaka Bukoba. Mungu wa Mfalme Zumaridi alinisimamia, hatimaye nikafika salama. Tulipatwa na msiba, nilizika. Baada ya kumaliza kuzika nikawa narudi. Baada ya kuwa narudi, sina shaka lolote lile wala sina wasiwasi tena, niko njiani huku nikiimba nyimbo za Mfalme Zumaridi. Nimefika maeneo ya Sima kuingia Sengerema, Pasipo kujua, mimi nilikuwa sielewi nini kilitokea baada ya pale, ila niliona kabisa kwamba pikipiki imehama. Na baada ya
Ndio huyo ndege huyo.
kuhama mimi nikasema basi hapa ni kwamba chochote kitakachotokea basi, ili mradi niko mikononi mwa Mungu wa Mfalme Zumaridi.
Nife nife nenda mbinguni.
Wapendwa, ile pikipiki ilinaza chini, niseleleka umbali wa katikati, kutoka katikati ya kanisa mpaka huko madhabahuni, nikiseleleka kwa chini. Na baada ya kufika mwisho nilisimama nikajikunguta vumbi nikaanza kucheka. Sababu naangalia ule umbali na pale nilipo ni tofauti, maanake ni binadamu niliyekamilika kuanzia chini mpaka juu.
Mngekuwa umeshakufa.
Hakuna hii uso wote, hakuna alama, hata nyinyi mmeshuhudia. Nilishangaa sana. Na kuna baadhi ya wanakijiji wa pale walifika maeneo ya walikuwa wanapita na baiskeli, nikawasimamisha. Nikaa nimewaeleza. Baadaye mmoja wapo akatoka akaenda kuangalia pikipiki ilipoanzia na mpaka mimi nilipo. Alafu ukiangalia pikipiki imejikunja, lakini anayeendesha ni mzima. Hicho tu ndio kitu cha kwanza cha kushangaza. Alafu swala la pili, yule aliyeanzia kule kuangalia mpaka mwisho akanambia sasa kwamba hii, yaani una Mungu, isingekuwa Mungu wewe ungekuwa ni marehemu.
Unaona?
Ndivyo alivyoniambia yule bwana. Na wa pili na yeye akaenda kuangalia, akasema kwa kweli, na hata kama ukiondoka hapa basi mshikilie Mungu aliyekuokoa mpaka huko unakoenda. Watumishi, nilinyosha pikipiki, baada ya kuinyosha nikapanda nikaendelea na safari. Abarikiwe Zumaridi.
Ndege sasa huyo hapo. Na maana hiki kilikuwa kipande cha ajali yake cha mauti. Umeona? Hiki hapa aliandaliwa mauti yeye huyo huyo, lakini kipande kikafa, mauti haikumpata. Mwana watumishi wa Baba, njooni Jumapili wavunjie mauti watoto wangu. Umeelewa watoto wangu kanisa? Njooni wavunjie vifo. Shetani anajifinyaa kwenye kitu kama hiki. Kama hauna jicho huwezi ukaona. Huyu ni alikuwa huyu. Hata kama kienda kwenye ramani ndege, huyu alikuwa huyu, ndio maana alikuwa anakufa. Lakini kwa neema ya Mfalme Zumaridi huyu ndo amekufa. Yeye kabaki ana maumivu madogo, ndio maana anatembea hivi. Lakini angalia uso wake. Hebu angalia, hata watu wanasema hii, yaani kuna Mungu. Haya mambo ni makubwa sana. Barikiwe mtumishi wa Mungu, endelea kunishika. Haufi kwa mpango wa shetani na utaishi. Ndio mahali yangu ng'ombe. Piga Zumaridi. Sasa
Shuhuda.
Nami pia namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunipa kibali chake cha ulinzi wake katika familia yangu. Namshukuru Mfalme Zumaridi. Ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 6. Ulipita upepo mkali kabisa muda wa saa 6
nyumbani kwake,
nyumbani kwangu. Tulikuwa tumekaa tu katika familia nzima tumekusanyika kwenye kivuli, ukapita upepo yani mpaka ukafagia kabisa uwanjani. Nasi tukajiuliza huu upepo umetokea wapi? Tena umetokea karibu karibu tu na uwanja.
nyumbani kwa skadi
Ukapita ukaenda. Nasi tukaangalia tulivyo watumishi wa Mungu. Usiku sasa tuliingia tu maombi, tukaanza kuomba maombi ya Mfalme Zumaridi. Tuliingia kulala, tukalala salama, tukaamka salama. Wakati wa kuamka asubuhi, kuna mtoto kanaitwa kale ka Abigaili. Najua watumishi wa Mungu au katoto mnakajua, kanakujaga mara kwa mara hapa, kanamwaga na siku seli. Hako katumishi ka Mungu kalimuona huyu ndege, lakini wengine walizunguka uwanjani hawakumuona ndege. Kenyewe kalimuona ndege akasema, mama, kuna ndege hapa amekufa. Nasi tukaangalia sasa, wote familia nzima tukaangalia, huyu ndege amekufa, ameuliwa na nini? Yaani amekufa kabisa, yuko mpishi kabisa, hajafanya hata kitu chochote.
mbichi, yani maana hajapigwa chochote kile hajafanyiwa. Ndio yule aliyekuja na ule upepo anatafuta mtoto achukue.
Naona watumishi wa Mungu. Siku sasa imekuwa tarehe 14. Nikampigia simu mtumishi wa Mungu Rebeka, nikamweleza hayo matatizo ya kwangu. Mtumishi wa Mungu akaniambia hivi, huyo ndege ulimtupa? Na mimi nikamwambia sijamtupa. Haya, mtunze huyo ndege, utafute nauli umlete, uje Ramani. Nami nikawa hivyo hivyo tu namtunza. Ikapita siku moja, mtumishi wa Mungu Rebeka kabisa akanipigia simu yeye mwenyewe, ananiambia, mtumishi wa Mungu, umepata nauli, umeonekana kwenye maombi, umetupiwa roho ya mauti, tena utafute nauli uje usome ramani. Nami nikijifikia kumbe huyu ndege na upepo alikuwa ananitafuta mimi. Nami watumishi wa Mungu nikikaa tu nikamshirikisha baba mzee wa familia, nikamwambia hayo maswala aliyoniambia Rebeka. Ilikuwa Rebeka alipigia muda wa saa 1 hivi ya usiku. Nikamwambia baba familia, naye akasema la, tutafute nauli sasa wewe. Hilo swala sio la kupuuzia, kumbe ni swala kubwa. Haya, na mimi watumishi wa Mungu nilitafuta nauli, nilipata nauli. Nilikuja siku ya Jumamosi, nilifika hapa muda wa saa 3, nikapumzika, nikaingia kwenye ramani, nikasoma ramani. Mauti kweli yakanipata mimi, yalikuwa yametumwa kwangu na mtoto huyu na yule binti anayefuatana na Sara. Kumbe mauti hayo yalikuwa ya kutumwa katika familia nzima, watu watatu, kwa kupitia hii ndege na upepo, na watumishi wa Mungu waliposoma ramani na wenyewe wakauona. Nami watumishi wa Mungu namshukuru Mfalme Zumaridi kwa ulinzi wake yote hayo kwa kuyapisha mbali. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi.
Tutoke hapa tuende wapi? Tukafe.
Shuhuda.
Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunipigania, kwa kunilinda, kwa kuniepusha na kila aina ya mauti. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, mida ya asubuhi, nimetoka tu nyumbani, mida ile ya saa 1, huyu mtoto anasubiria apewe chai aweze kwenda shuleni. Alimuona huyu ndege anakuja, akafika akajipiga kwenye ukuta akadondoka na hakutoka. Kisha baada na yeye akamwita mama yake akaja akamwangalia.
Kauka hapo hapo.
Ndege huyu sasa, mguu mmoja na kidole kimoja, mguu wa pili ana vidole viwili. Alafu wewe angalia toka asubuhi mpaka ninafika naye huku saa 10, shingo inacheza hivyo, tazani bado ni mzima. Mpaka nafikia hatua namkabidhi ile saa 10, shingo ilikuwa bado inacheza tu hivi. Lakini kuja kwenda kwenye ramani ikaonekana familia nzima ya kwangu ina vita, na wale ambao wanatafutwa hapa walikuwa hii ilikuwa imelenga watu wawili, baba mwenye mji na mtoto yule mdogo. Na pia ndege hao mara nyingi tu mama mwenye mji anakuwa hafuatilii. Alishawahi kupigwa na ndege akaanguka akakauka pale pale, ila akamtupa tu akufuatilia. Ila huyu mimi niliwaambia hapana, mtunzeni. Na kweli ukiangalia mguu na kidole hiki kimoja, huku ni hivi viwili tu, hamna kingine. Na huyu ni ndege wa porini, alikatwa na nani? Maana tungesema njiwa, tungesema labda walimkata uliokuwa na mfuga awamu ya kwanza kisha ikafuatia.
Hamna.
Huyu sio wa kufugwa.
Jakato.
Na huyu ndiye aliyeshuhudia labda.
Mimi nilikuwa nataka nikakojoe, nikamkuta njiwa ameanguka,
Amekauka.
Ulimuona wakati anaanguka?
Nikamwita mama. Mama akaja akamuona, akaja akamwagia maji ya baridi, akaja akamtoa hapo, wakampiga picha.
Huyu ndio shuhuda. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi, sifa na utukufu namrudishia.
Karibishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.